Serikali imekanusha tuhuma za njama za kutaka kumuua kiongozi wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Tundu Lissu kwa kutumia sumu akiwa gerezani.
No problem. I'm happy to see you. Na nimefurahi kuona wote. Tutafika. Thank you. Love you more.
Katika taarifa iliyotolewa na msemaji wa serikali Gerson Msigwa leo Julai 3, 2025, serikali imeeleza kuwa taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu. Serikali ya Tanzania inakanusha tuhuma zilizochapishwa kwenye mitandao ya kijamii zikihusisha serikali na kinachodaiwa kuwa ni kuwepo mpango wa kumwekea sumu mshtakiwa Tundu Antipas Lissu. Serikali inaomba wananchi kupuuza taarifa hizo kwa kuwa hazina ukweli wowote. Tundu Antipas Lissu anayetajwa na wanasiasa hao wa nje ya nchi pamoja na taarifa za umma ya chama chake cha siasa anakabiliwa na mashtaka mahakamani kwa mujibu wa sheria. Serikali haijawahi kuwa na mpango wa kumwekea sumu mtu yoyote aliyopo gerezani wala haina mpango wa kufanya hivyo kwa mtu yoyote. Taarifa hizo zimechapishwa kwa nia ovu ya kuichafua sifa na heshima kubwa ya Tanzania na tayari mamlaka zimeanza kuchukua hatua dhidi ya waliohusika kuchapisha na kusambaza uongo huo, imeeleza taarifa hiyo ya serikali. Taarifa za madai ya njama ya kumuua Tundu Lissu kwa sumu akiwa gerezani zilianza kusambaa mnamo Julai 2, 2025 kupitia mtandao wa X, hapo zamani ukijulikana kama Twitter. Chadema pia ilitoa taarifa ikieleza kuwa inashtushwa na imepokea taarifa hizo kutoka katika vyanzo vya kuaminika kuwa kuna mpango wa kumnywesha sumu Tundu Lissu. Chama hicho kilieleza kuwa kinazipokea taarifa hizo na kusema sio mara ya kwanza kwa viongozi wa Chadema kushambuliwa huku taarifa zikipelekwa kwa vyombo mbalimbali bila ya kufanyiwa kazi. Taarifa hizo za madai ya njama ya kumwekea sumu Tundu Lissu zimepokelewa pia katika majukwaa ya kimataifa ambapo IDU, ambalo ni jukwaa la vyama vya mrengo wa kati kulia ambapo Chadema ni mwanachama, imetoa tamko la kusema imeshtushwa na taarifa za madai ya njama ya kumwekea sumu Tundu Lissu akiwa gerezani na kutoa wito kwa serikali ya Tanzania kulinda uhai, maisha na haki zake. Mwenyekiti wa kamati ya mambo ya nje katika bunge la Ulaya, David McAllister, ametoa pia ujumbe wa kueleza kuwa ameshtushwa na ripoti ya njama za kumnywesha sumu Tundu Lissu na kutoa wito kwa Tanzania kuhakikisha usalama, afya na haki zake zinalindwa. Wizara ya mambo ya nje ya Tanzania pia ilijibu kwenye chapisho la David na kusema taarifa zilizotolewa na mbunge wa Ulaya ni za uongo na za kupuuzwa. Tundu Lissu yupo salama alipo na amekuwa akihudhuria kwenye kesi zake.
Tuko vizuri. Tuko vizuri.
Mnamo Juni 16, Tundu Lissu alilalama mbele ya mahakama kuwa amekuwa akiwekwa gerezani kama mfungwa anayesubiri kunyongwa, huku akisema haki zake za kuabudu, haki ya kukutana na mwanasheria wake kwa faragha na pia haki ya kufanya mazoezi sehemu salama imekuwa vigumu kuzipata.
Haki yangu ya kuabudu imekiukwa vibaya sana. Haki yangu ya kisheria. Na nimewaambia mawakili wangu throughout. Wamenipambania sana, wameshindwa, imeshindikana.
Hata hivyo, mnamo Julai 1, 2025, alipoulizwa na mahakama kama mambo yamebadilika baada ya malalamiko yake, alieleza kuwa yamebadilika.
Kabla hujakaa,
Ndio mheshimiwa.
nataka pia uitaarifu mahakama tarehe iliyopita ulitoa a lot of concerns namna unavyoishi kule.
Yes. Yes.
Nataka uieleze mahakama kama hali ikoje kwa sasa kwa kifupi.
Sawa, nashukuru mheshimiwa, nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853.
Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, niruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa.
Sawa.
Tuko tunaenda vizuri.
Haya, sawa.
Ila sisemi tunaenda vizuri niendelee kukaa mle.
Tundu Lissu kwa sasa yupo mahabusu akikabiliwa na kesi ya uhaini, ambapo shauri hilo lipo katika hatua za awali katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Mwaka 2017 Tundu Lissu alivamiwa na watu wenye silaha za moto ambapo walimpiga risasi zaidi ya 36, tukio lililomwachia ulemavu mpaka leo. Mpaka leo watu hao bado hawajakamatwa.